Mnamo mwezi wa 8 Kenya Power and Lighting Company walikuja wakasema hii stima ambayo imepitia area hii ambayo inatumika na familia zaidi ya 30, wakasema hii stima si halali. Kwa hivyo wakakata stima, na kutoka wakati huo hatujawahi kupata maji kutoka kwa hii borehole. Kwa hivyo watu wa eneo hii wamepata shida sana, kwa sababu ilibidi sasa warudi huko kushota maji mtoni, na kupata maji mtoni imewaletea shida mingi, kwa sababu wengi wao wamepatwa na magonjwa yanayotokana na maji.
Mimi ni mkulima wa kuku na ng'ombe. Nilikuwa na vifaranga zaidi ya 300. Zote zilikufa juu ya kukatiwa stima, zote zilikuwa vifaranga dogo dogo ya kutoka mwangaza, zote zilikufa. Ng'ombe nilikuwa mimi mkulima wa ng'ombe, hata ukiangalia pale hakuna ng'ombe hata moja, iliibiwa zote. Ilibaki ng'ombe hiyo inalia moja. Ilibebwa na watu wanakuja wananiambia piga nduru tukuonyeshe. Je, hata jirani hawezi toka akusaidie. Ukipiga nduru tukakuchomea hii nyumba kwa sababu hakuna stima area hii yenyu. Kwa hivyo mimi nasumbuka kukata majani usiku, natumia akakatochi usiku. Juu mimi naenda pengine kuhasura. Hii vitu zote hii kuku ilikuwa ya kukopa maroni. Sasa mabati yote niliuza, nilitoa nikaenda ndio niweze kulipa loan yenyewe. Kenya Power, kwani mnatufanya hivyo? Tusaidieni.
Sawa, mama, si ndio tuko na shida. Huwezi tuma mtoto kwa duka ikifika 6 wewe kwa umenunua kila kitu na by saa 1 muwe mmelala. Kwa sisi wenye hawana mabwana, si ndio tuko kwa shida juu anakuja kutugongea milango. Utasema dru upigie nani? Hatuwezi. Tusaidieni serikali yetu, mtuwekee stima, mturudishie stima juu tuko na mashida. Watoto hawezi soma. Juu ndio sasa kama hii tochi ndio wataona nayo. Juu ndio inafanya kupika nitapika mapema, lakini sasa kusoma atasoma na hii.
Nilijenga nyumba na nyumba watu wameanza kupotea kwa sababu ya jua stima. Walikata stima, watu wameenda. Nilikuwa nimeweka kazi ya nini ya kuchomelea. Sasa hata vitu sikuwa nimemaliza. Sasa watu wananiitisha madeni kwa sababu unajua hii kazi ni lazima uwe na pesa. Sasa nashindwa tutafanya aje?
Hiyo siku walikata stima. Na sikuwa na uwezo wa kununua jiko ya makaa.
Tũkũgera mwena ũrĩa mwena gũkũ arĩa matarĩ na hinya mathiĩ mekĩrĩre andũ angĩ hau. Ũyũ nĩ mũtugo ũhuana
Mũtugo ũhana atĩa?
Ona kanitha ĩcunjurĩte othe no
Makarekia kũndũ kwĩna ciana.
Kwĩna ciana, ciana ta ici ciothe.
Ũyũ nĩ mũtugo ũhana. Maroka makarenga makarekia.
Makarekia thĩ.
Na wathiĩ kwaria nao gũtirĩ mũndũ ũrenda.
Ndaigire nyũmba tondũ thitima nĩ ciorire. Ng'ombe nĩ cio cithiĩte kũiywo ũtukũ, ciroka inakuja na bebo usiku, unaambiwa ukiongea toka nje tukuonyeshe, ng'ombe inaenda. Kuku ndio hiyo hapo nje inatoka inatoka iki.
Sawa. Okania.
Kindu ekite nginya MP MCO witũ.
Tire.
Tigere mauti no tingiri marekire.
Icio nyũmba ciakwa.
Aiguĩte nĩ thirikari yoka.
Rĩu nĩ kuma maimĩte.
Kĩra.
Rĩu ũkwarĩria kũu.
Nyũmba itũ rĩ, megũtũteithia atĩa? Andũ aya mathiĩ othe rĩ, tũgũcoka twĩke agekĩra. Gũtirĩ. Cinĩrĩra na ndandĩkĩte andũ.
O nĩ ya mĩrukĩ. Na mĩrukĩ nĩ burĩ.